Mchezo wa soka ni mchezo pendwa sana, lakini mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi. Kwa sasa ukivitazama vilabu vya Tanzania ni kama tumebaki njia panda, nikiwa na maana ya kwamba ni maombi na dua pekee ndizo zimesalia ili vilabu viweze kuwa na matumaini. Young Africans kwenye kundi lao ni kama wanapumulia mashine, zilizosalia ni sara na maombi ili kuweza kuwafanya waweze kuwa na matumaini hai ya kufuzu hatua ya robo fainali. Hii imetokana na namna kundi lao lilivyo. Ukitazama kundi ni kama linatishia amani, na ukitazama pia alama walizonazo kwenye msimamo wa ligi. Simba Sports si haba sana. Furaha ya kukumbukwa kwao ni ushindi waliotoka kuupata ugenini kwa mara ya kwanza wakimfunga Mwarabu katika ardhi yake ya nyumbani, na wakafanya hivyo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na kuletea makala fupi, mimi naitwa Rashid Kasim. Wikendi hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho inaendelea tena, na wawakilishi pekee kwenye ardhi ya Tanzania ni Simba na Yanga, na hata uchambuzi na wanaotazamwa sana ni wao wenyewe. Kwa nini tuwatazame sana Simba na Yanga na si timu zingine? Ni kwa sababu hawa ndio wawakilishi pekee kwenye ardhi hii tukufu ya Tanzania. Tunavyozungumza, mnyama Simba tayari amewasili kwenye ardhi ya Angola katika jiji la Luanda, na kikosi cha wana Lunyas tayari kiliwekwa wazi mapema tu. Tunazungumza magolikipa ni Pinpin Musa Kamara, tunamzungumzia Ali Salim pamoja na Abel. Watu wakajiuliza kulikoni Aishi Salum Manula anaendelea kukosekana kikosini, lakini tuachane na hayo. Debora Fernandes Mavambo amejumuishwa kikosini, yuko Mzamiru Yassin, Jean Charles Ahoua pamoja na viungo wengine akiwemo Awesu Awesu. Vipi mchezaji ambaye hajaonekana kwa muda mrefu? Tunamzungumzia Duchu, ama mchezaji ambaye amekuwa akitajwa tunamzungumzia Edwin Balua, hajaonekana. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuika na kikosi na hivi sasa wamesafiri na tayari wako katika ardhi ya Angola. Lakini vipi kuhusu Steven Desse Mukwala na ujasiri wa mwalimu Fadlu Davids kuondoka na masteka wawili tu, namzungumzia Leonel Ateba pamoja na Valentino Mashaka. Elie Mpanzu moja kati ya wachezaji walioonyesha show ya kutosha na kuwaburudisha wana Lunyas katika mchezo wao uliochezwa ama match day 4 iliyofanyika katika ardhi nzuri ya Tunisia, mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien, goli la Jean Charles Ahoua na wana Lunyas wakafanikiwa kuibuka na pointi 3 na kuwafanya wana Lunyas ama Simba Sports Club kufikisha alama 9 kwenye kikosi chao. Wanaofuata FC Bravos ambao bado wana matumaini ya kufuzu kwa sababu FC Bravos kwenye msimamo wana alama zao 6. Kwa nini Bravos? Mwanzo walipewa matumaini ya kwamba ndio watakaoongoza kundi kutokana na namna walivyocheza, wakashinda michezo yao miwili ya nyumbani kwao pamoja na ugenini baada ya kuchezea kichapo kwenye ardhi ya Benjamin William Mkapa. Kilichofuata baadaye ni Simba Sports kushinda mchezo dhidi ya Sfaxien na wao kufikisha alama 9. Lakini Bravos aliwaacha watu hoi baada ya kuchezea kichapo kikali cha magoli 4-0 kutoka kwa CS Constantine, na hivyo kundi A kwenye kombe la shirikisho linaloundwa na CS Constantine, CS Sfaxien, Simba Sports Club pamoja na FC Bravos wenye alama 9 juu ni CS Constantine pamoja na Simba Sports, huku FC Bravos akiwa na alama zake 9 na hivyo kufanya mchezo wao dhidi ya Simba kuwa mgumu. Endapo mnyama ataibuka na alama katika mchezo huo, maana yake atakuwa amekwisha fuzu moja kwa moja. Tunazungumza atakuwa amefikisha alama zake 10.
Habari ya kustusha upande wa Yanga ni Max Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kutumainiwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Max Nzengeli aliumia kwenye ardhi ya Lubumbashi kule Kongo, ambako mchezo huo kati yao na TP Mazembe ulimalizika kwa sare ya masuruhu ya goli 1-1, na toka hapo hajaonekana tena kiwanjani. Umestuka baada ya kusikia Yanga wameamua kuachana na Max Nzengeli, ama Yanga wamemwacha Max Nzengeli? Wamemwacha katika ardhi ya Dar es Salaam na hajajumuika na kikosi kuelekea Mauritania. Yanga majira ya mchana waliposti kwenye ukurasa wao wakiwa katika mji wa Istanbul Uturuki, ambako walisema watapumzika kwa muda mchache kabla ya kuianza tena safari kuelekea Mauritania utakakochezwa mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman. Usimsahau mchezaji pendwa mwenye rekodi za kipekee barani Afrika, tunamzungumzia Clatous Chota Chama aliyehudumu kwenye vilabu vyote viwili Simba na Yanga, na hata kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote barani Afrika ukienda kulisachi jina la Clatous Chota Chama utalikuta liko nafasi ya 15. Yeah, ni Mzambia ambaye anahudumu kwa sasa kwenye kikosi cha wananchi. Baada ya kumkosa katika michezo kadhaa amerejea na ameongozana na timu. Mchezaji mwingine aliyeachwa na Yanga kwenye ardhi ya Dar es Salaam ni Azizi Andambwile ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Tabora United ambao Yanga walipoteza kwa goli 3-1, mchezo ambao ulipelekea baadaye ndoa yao na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho wa Argentina Miguel Gamondi, ndoa ikawa imevunjika na kuleta utawala mpya wa Sead Ramovic, German Machine, ambaye kwa sasa mpira wake ameumpa jina la Gusa Achia Twende Kwao. Tusubiri na kuona dakika 90 kwenye ardhi ya Mauritania ndizo zitakazoamua kati ya Young Africans ya Sead Ramovic Gucha Achia Twende Kwao dhidi ya mpira wa Florent Ibenge na Al Hilal Omdurman, timu ambayo ina rekodi za kipekee barani Afrika. Lakini si rekodi tu, Al Hilal Omdurman toka mwaka 2015 hawakuwahi kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, na tunazungumza toka 2015 mpaka leo hii 2025 ndipo wanafuzu kwa mara nyingine tena. Ni mchezo ambao umevuta hisia za watu wengi, na endapo Yanga watapoteza mchezo huo, matumaini ya kufuzu yatakuwa ni machache. Au Atula ya Okwasi, moja kati ya mabeki wa kulia ambao walimejijengea heshima katika kikosi cha Yanga. Mchezaji huyo naye ni majeraha na ameachwa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Itakumbukwa alicheza mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye ardhi ya Dar es Salaam, na toka hapo alipata majeraha na hajaweza kurejea tena mpaka leo hii. Hao ni baadhi ya wachezaji wa Yanga walioacha. Nimekutajia mchezaji aliyeachwa ni Maxi Nzengeli, Azizi Andambwile pamoja na Yao Atula Kwasi, huku urejeo wa Clatous Chota Chama ukileta matumaini mapya kwenye kikosi cha Yanga.
Wananchi Young Africans wao bado wanahitaji maombi, lakini zimekuwapo zile hesabu za tuki waki. Kwa nini zile hesabu za tuki waki? Tukishinda ama wakifungwa, ndizo hesabu ambazo zimekuwa zinapigwa. Kundi A la Yanga mpaka sasa linaongozwa na Al Hilal Omdurman mwenye alama zake 9 kwenye msimamo. Anayefuata ni MC Alger mwenye pointi 5. Anayefuatia nafasi ya tatu ni Yanga Africa ama Young Africans mwenye alama zake 4, lakini Tout Puissant Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi wao wana alama zao 2. Mchezo unaonekana kuwa mgumu sana. Kundi la Yanga kwa nini linatajwa kuwa gumu? Kwa nini wananchi bado wanajadilika sana kulikoni wenzao, mapacha wenzao Simba? Ni kutokana na kundi lao lilivyokaa. Mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman unaonekana kuwa mchezo mgumu kwa sababu Al Hilal tayari ana alama 10. Wapo ambao wanasema huenda Al Hilal ama Ibenge akawa anahitaji kumaliza mechi za hatua hii ya makundi awe ameongoza kundi moja kwa moja ili kwenye robo finali apate mchekea wa kukutana na timu ambayo itakuwa imemaliza katika nafasi ya pili. Lakini pia umekuwepo uchambuzi waendapo kwa sababu Yanga wakijitoa Al Hilal Omdurman huenda wakapoteza mchezo huo kwa sababu wao tayari wamekwisha fuzu. Hivyo huenda Ibenge asifunge booster ama asifunge kikosi kikali kwa sababu tayari haoni haja ya kutumia nguvu ya moja kwa moja kwa sababu tayari wana alama zao 10. Endapo Yanga atafungwa ama atapoteza mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, matumaini ya kufuzu yatakuwa yamefifia. Itakuwepo ile kauli ya ni bora ngamia akapenya katika tundu la sindano kuliko Yanga kufuzu kutoka hatua ya makundi na kwenda robo fainali. Endapo Yanga atapoteza mchezo wake dhidi ya Al Hilal Omdurman, atakuwa na alama zake zile zile 4 alizonazo. Je, MC Alger akimfunga Tout Puissant Englebert Mazembe itakuwaje? Watakuwa wamefikisha alama zao 8. Na nini kitatokea endapo TP Mazembe watamfunga sasa MC Alger? Kwa sababu hata TP Mazembe nao bado wana mahesabu
Ya kufuzu. Hesabu zao zipo wazi, wana alama 2 mkononi na wana mechi 2 mkononi kwa maana ya alama 6. Hesabu zao, endapo Yanga atafungwa na Al Hilal Omdurman na sisi TP Mazembe tukamfunga MC Alger, maana yake nafasi ya kufuzu itakuwa bado iko wazi. Hivyo kundi la Yanga ni gumu. Wananchi wataingia katika mchezo huo wakimkumbuka mchezaji Koulibaly ambaye aliingia sabu ama bench na ndiye aliyewafunga goli la pili. Lakini yupo striker wa kuchungwa Mohamed Abdurrahman ambaye Ibenge amekuwa na matumaini naye na amekuwa akianza katika kikosi cha kwanza toka Yanga walipokutana na Al Hilal Omdurman ya Fiston Kalala Mayele akihudumu kwenye kikosi cha Yanga wakati wakinolewa na kocha Nasreddine Nabi walipokuwa wakishiriki michuano ya kombe la shirikisho ambapo walikwenda moja kwa moja mpaka fainali wakatolewa dhidi ya Usma. Na katika mchezo huo itakumbukwa Abdulrahman ama Mohamed Abdulrahman alifunga goli kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, lakini mchezaji huyo mpaka leo bado anatumainiwa vya kutosha na anaonyesha. Hao ndio wachezaji kadhaa wa kuchungwa kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Lakini wachezaji wengine kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman ambao ni wa kuchungwa sana kwa sababu kikosi kinaundwa na goalkeeper ama Mohamed Abdulrahman kama striker. Elimugisha, unamkumbuka mchezaji ambaye alifunga goli la kusawazisha kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman dhidi ya MC Alger, mchezo ambao MC Alger walikuwa wanaongoza mpaka dakika ya 70, lakini Elmugisha mchezaji raia wa Burundi alipiga shuti kali na kuwasawazishia Al Hilal Omdurman na hivyo kuwapa matumaini wananchi ya kwamba kundi bado liko wazi, kwa sababu endapo MC Alger angeshinda mchezo huo hali ingekuwa ni mbaya sana, lakini Ibenge akagoma na hivyo akatoa sare. Kikosi cha Al Hilal Omdurman kinaundwa na wachezaji wafuatao: Mohamed Abdulrahman, lakini yupo Isa Fofana, yupo Steven Ebuela, tunamzungumzia Osmane Edioti, yupo Aita Yebu Abdulaziz, lakini yupo Haridi Diau, yupo G Isa Fofana, yupo Sarah Adel, yupo Rauf Adam, yupo Adama Kolibali. Sege Poku hakuhusika kabisa kwenye mchezo wa Yanga, lakini amekuwa akitokea benchi. Lakini pia striker wa kuchungwa ni Mohamed Abdurrahman. Lakini kwa upande wa Yanga nao si haba, usimsahau Clement Mzize ambaye ametajwa kwenye kikosi bora cha wiki cha Afrika ama ametajwa kama mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Goli alilolifunga la kuwasawazishia Yanga kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya TP Englebert Mazembe lilitajwa kama goli bora la wiki, na Clement Mzize akafanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki na akatajwa kama mchezaji bora wa wiki wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mtangazaji kwenye vituo kadhaa vya radio walisikika wakisema ni kama kombola ama mashine iliyofungwa na Clement Mzize, umbali wa yadi kama mita 35, na akamwacha hoi mlinda mlango wa TP Mazembe na kuwasawazishia wananchi. Si huyo tu mchezaji pekee wa Yanga ambaye wanajivunia, yupo Stefan Aziz Ki ambaye alifunga goli la pili akiwahadaa mabeki wa ulinzi ama walinzi wa timu ya TP Mazembe na kumwacha golikipa wazi akifunga goli, tena si goli tu bali goli ambalo yeye anayapenda sana, magoli ya tobo, Stefan Aziz Ki. Lakini ni huyo huyo Clement Mzize ambaye aliwarudisha tena wananchi kuandikia goli la tatu na hivyo kuwamaliza kabisa TP Englebert Mazembe. Wachezaji hawa wa Yanga Stefan Aziz Ki pamoja na Clement Mzize katika majarida tofauti tofauti barani Afrika ama jarida maarufu la kimichezo Africa Soccer Zone, lakini hata mwandishi wa kutumainiwa Mick Jr kwenye ukurasa wake wa Instagram anaripoti Wydad Casablanca wao wamekuwa na matumaini makubwa ya kuwanasa Stefan Aziz Ki pamoja na Clement Walidi Mzize. Na hii si kwa mwaka huu tu, hata msimu uliopita Clement Mzize alihitajika sana na kocha wa zamani wa kikosi cha Mamelodi Sundowns, tunamzungumzia South Africa Rulani Mokwena. Moja kati ya wachezaji wake pendwa barani Afrika ni Clement Mzize, na performance yake msimu huu kwenye ligi ya mabingwa imemrudisha tena mezani kwa Yanga. Msimu uliopita ilitajwa Yanga walihitaji kiasi cha bilioni 2.5 kuweza kumwachia, lakini safari hii Wydad Casablanca wamerudi tena, na si Clement Mzize tu peke yake ambaye wanamuhitaji, lakini pia wanamuhitaji
Azizi Stefan Ki kutoka Burkina Faso, mchezaji ambaye amechambuliwa sana baada ya fomu yake kuwa hafifu kwa msimu ulivyoanza, lakini chini ya kocha Sead Ramovic tayari amerejesha kiwango chake na matumaini ya wananchi. Hivyo hawa wawakilishi pekee kwenye ardhi ya Tanzania, Simba Sports pamoja na Young Africans, ndio waliobeba matumaini ya endapo watafuzu ama hawatafuzu, na wamekuwa wakizungumzwa wao tu kwa sababu ndio wawakilishi pekee kwenye ligi ya mabingwa Yanga na kombe la shirikisho wa CAF Confederation ni Simba Sports Club ama Wanalunyas, kwa sababu wawakilishi wengine waliondolewa mapema tu. Tunazungumzia kombe la shirikisho Coastal Union Wanamangush, wao waliondoshwa mapema na wakasaulika. Umewasahau matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC ambao wao walishangazwa kule mjini Kigali baada ya kuweza kusuruhu na APR, lakini walipoteza hapa kwenye ardhi yao, kwenye uwanja wao wa Chamazi ambapo walifungwa na APR, na hivyo wao wakayaga mapema mashindano. Ndiyo maana tumekuwa tukizungumza wanahitaji maombi na sala ili waweze kufuzu hatua ya robo fainali. Ni mimi Rashid Kasim ambaye nimekuandalia makala haya na muda wote umekuwepo nami wakati nikikuletea makala haya, na hao ndio wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa kwa upande wa Tanzania. Tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho Simba Sports Club ambao tayari wamewasili kwenye jiji la Luanda, Angola, na walisema watapumzika masaa machache kabla ya kuanza safari ya kuelekea mjini Mauritania ambako watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman inaondolewa na kocha mzoefu barani Afrika Florent Ibenge. Kipi ambacho tunakitazama kwa sasa? Tunasubiri siku ya Jumapili masaa ya mapema saa 1 kamili za jioni, Simba Sports Club wao watawatangulia kwa maana ya kwamba ndio watakao kuwepo uwanjani wakicheza dhidi ya FC Bravos Angola. Lakini saa 4 za usiku tutawatazama Young Africans, wao watakuwa wakikipiga dhidi ya Al Hilal Omdurman huko huko Mauritania. Ni maombi na sala na dakika 90 za mwamuzi ndizo zitakazotupa matumaini. Je, hawa wawakilishi pekee kwa Tanzania wanafuzu ama wanabakia? Nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe channel hii bora ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata update zote muhimu pamoja na exclusive interview. Mimi ni Rashid Kasim. Nisimsahau mtu ambaye amefanya utazame makala haya kwa ubora sana, ni fundi mitambo Edson Lweikiza. Tukuache ututazame sasa na hata wakati mwingine kwa vipindi vyetu bora ambavyo vipo na vinavyoendelea.